Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Marhaba huyo.
Naam, karibu sana Omar Ambar.
Haya, Shekhe, nimeuliza swali. Kwa mfano, au kuna watu wanatembea na wake za watu kwenye ndoa, unaona, ukajua hili ni kosa, ukataka ukaenda ukamwomba ule msamaha bwana, pengine ukamwambia live wazi wazi, yule bwana akasikia uchungu, akasema mimi simsamehi mpaka yaumul kiyama.
Naam. Naam. Naam.
Sasa utafanya nini sasa? Ile hukumu yake itakuwa vipi? Na umemwomba msamaha, hukumu yake itakuwa nini kwa watu kama hawa? Shukran.
Naam. Wallahi jamaa, taka tushike dini jamaa, dini taka kila ukitaka kufanya jambo kwanza, ukitaka kufanya jambo lolote ufikirie wewe ndo kazini na mke wa jirani, sio jitafutia maangamivu tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, siku moja alisema kuambia maswahaba, ma taquluna fi zina, je, mwasemaje kuhusu zina? Maswahaba akamwambia haramahu Allah, zina imeharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasuluhu, na mtume wake imeharamisha ambaye ni wewe. Fahuwa haramu ila yaumil qiyama, zina ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Mtume akawaambia maneno haya baada ya kuuliza swali hilo, wakajibu masahaba kwa ni jambo ovu, zina imeharamishwa mpaka siku ya Kiyama. Mtume akawaambia basi, la an yazniya ar-rajulu bi'ashri niswatin aisaru alayhi min an yazniya bimraati jarihi, mtu kuzini na wanawake 10 ambao si majirani zake ni jambo la sahali kuliko kuzini na mke wa jirani mmoja. Kwa hivyo jirani yafaa aheshimiwe sana. Tumesema kuzini na wanawake 10 wa kando ni jambo jepesi, na haimaanishi kuwa ni jambo jepesi ndo halina madhambi. Ni madhambi makubwa kuzini na mwanamke mmoja yeyote, awe aishi sehemu yoyote, aishi katika mtaa wote, lakini ukilingamanisha na mke wa jirani, basi bila shaka ni afadhali yani kuzini na mwanamke ambaye kwamba ni wa mbali. Kwa hivyo sasa tutahadhari sana sisi kumuudhi jirani, hususan katika masala haya ya azina. Sasa asema huyu bwana ya kuwa ni kwa huyu mwenye kuzini sasa amerudi nyuma, amekuja aomba msamaha, lakini hataki kupewa msamaha, aendelee kwa sababu hayo haswa ndo makosa ya kuendelea kuomba msamaha, kwa sababu makosa makubwa hayo. Na hatuna uhakika kama huyo bwana akimsamehe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Hatuna uhakika kwa sababu zina umeifanya ili msamaha upatikane na upigwe hadi, ni upigwe mboko 100 ikiwa ni mwanamume ambaye hana mke, na tukawa tuko katika dola ya Kiislamu. Na ikiwa huyo bwana ana mke, basi afa auliwe, apigwe kwa mawe mpaka. Si jambo dogo hilo, ni jambo kubwa sana. Ilikuwaje mpaka ukazini na mke wa watu?
Okay.
Kwa hivyo ni uendelee tena unyenye tena wewe asilalamike, ni aendelee kupiga magoti, arai, na wala asisahau kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara. Huenda Mwenyezi Mungu akaulainisha moyo wa yule bwana na akawa mwenye kutoa msamaha, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa mwenye kumsamehe, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni Ghafur na ni Rahim. Msamaha, atoe msamaha kama tulivyosema, ukisamehe na wewe utasamehewa makosa yako, na hakuna asiyekosea katika dunia hii.
Okay.
Huyu amekukosea wewe, wewe umekosea mwingine, bila shaka wewe wataka msamaha kutoka kwa wengine, na huku bila shaka ni muhimu pia utoe msamaha kwa wengine. Naam.
Msikilizaji, acha tupate matangazo ya kibiashara. Nitakaporudi tunamalizia simu mbili tatu, upate jumbe mbili tatu, alafu tuweze kufunga kipindi.